Kaunti ya Nairobi zimeendelea huku wakazi wakipinga ada mpya zinazopendekezwa. Kwenye kikao cha kuchukua maoni ya umma katika mtaa wa Kibra, wakazi waliofika walisema nyongeza ya ada za biashara, nyumba na huduma muhimu zitaathiri maisha yao, wakimtaka Gavana Sakaja kubatilisha juhudi hizo.
Katika kikao kilichoandaliwa mtaani Kibra, wakazi ambao ni washikadau katika sekta mbalimbali walifika kutoa maoni yao kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2023 wa kaunti ya Nairobi. Wengi waliofika hapa wakielezea bayana kutoridhishwa kwao na mapendekezo hayo.
Kitu hatuna hata maji, hatuna hata mahali pa kutupa hata dumping site, halafu unataka kutuongezea hiyo kwangu, ama kulingana na vile market wenyewe wale wafanyi biashara pale wako kwa ile market kidogo, hapo itabidi hapo mtuondolee.
Hamjatuonyesha vile mmekuwa mkisanya pesa, vile hazitoshi ndio mkaongeza hizi, because hiyo ndio kitu ya muhimu kwanza inafaa kuwa.
On street parking, that is non-automated areas, tunaona the charges kama lorry above 5 tons, the increase from 1,000 to 3,000. There's an increase of 2,000 Kenya shillings, surely. Yes, we agree you can increase, but that one is too high.
Kilichowagusa moyo zaidi ikiwa swala la kulipia huduma za hospitali ambazo hapo awali hazikuwa zikilipiwa. Hii ni pamoja na malipo ya kupanga uzazi ambayo sasa kina mama watalipia shilingi 500.
You have really overtaxed Nairobians in terms of health services. Most of these hospitals ambazo ziko, example hii level 5 hata iko Kianda. Ukienda Kianda hata tu dawa tu ya kupata tu paracetamol hauwezi pata. Unaambiwa ndio utafute nje.
What has improved in Mbagathi, for example, in a hospital like Mbagathi, that has made the services, the charges of the services to increase?
Wakazi waliolalamikia nyongeza ya gharama ya maisha wametaka serikali ya kaunti kusitisha mswada huo kwa sasa kutokana na hali ngumu ya kimaisha. Baadhi ya mapendekezo yaliyoko kwenye mswada huo ni kuongeza ada ya kupakia magari mjini, malipo ya nyumba na hata huduma za magari ya kubeba maiti.
Tulianza na kupeana.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.